Enyewe huu Mungu tunaabudu, sio Adhumani. Sio Adhumani, hautamwomba mkate akupe mawe. Kweli kabisa tunayemwabudu sio Adhumani kabisa. Lazima atutimizie malengo yetu, lazima atupe tunachomwomba kwa siri. Guys, mimi nina ushuhuda. Tafadhali kama mnataka nitamke sawa, basi semeni toboa. Kama unataka nitamke sema toboa.
Toboa. Power.
I need to see toboa. Everybody andika toboa, toboa.
Acha nikukonfirmia watu wanasema toboa.
Nina ushuhuda. Nina ushuhuda.
Joy Mwende anasema sema.
And this has really changed my life, tafadhali. I feel motivated.
Tupe ushuhuda.
I feel motivated.
Read M-Pesa. Toboa.
Mi sioni toboa mahali.
Naona toboa. Mimi nimeona toboa ya Ankanya.
I don't see anybody.
Toboa, Ankanya amesema toboa. Toboa, toboa, toboa ni mingi.
Haya, tukitoboa basi na nyinyi mzidi kupenya kwa njia moja na nyinyi mnapenya kwa njia nyingine. Mimi nitatumia ile jina nilisikia Senior Dave akiita our beloved Mr.
Toboa, toboa, toboa.
Fred, Mr. Tuma Tuma Tena. T ni triple T, Tuma Tena. Tuma Tena. I will use that one. Mr. Fred, wherever you are, if you're watching me, sio kwa ubaya na sio dharau tafadhali. I know you're my friend and you can never consider me in a bad way, so I'm just borrowing the words. Allow me to borrow them. So Mr. Tuma Tena, here is here in me now. Now, tuma tena, tuma tena na tena na tena. Let us do greatness. If we will ever be shamed because of doing good, then let us be shamed. Because doing good, niko na nitoboe.
Toboa. Toboa.
Are you serious? Nitoboe.
Kama watu wamesema hapa, angalia screen yote. Toboa, toboa, toboa. Kuna mtu amesema jina ati to. Hiyo si nzuri.
Ati?
Kuna mwingine amesema jina mbaya hapo. Ni toboa. Unajua shida kuna watu wengine wanaandika majina mbaya.
Au ni matamshi, unajua matamshi ni tofauti, inategemea na accent yako eh?
Oh, ilikuwa ama mwalimu mwenye alikufunza.
Ama kama uliathiriwa na lugha ya mama kidogo, unaweza pata ameandika tomboa ama tomboya.
Kweli.
Ni matamshi tu. Ni matamshi, so don't worry about that.
Sawa, aona washaanza kutuma. Angalia. Ndio hawa. Kuna mtu anaitwa Christine Gala ametuma nini? 200. Patricia Waiganja ametuma 200. Felista ametuma 50. Siona na watu washaanza.
So guys, wacheni nitoboe, wacheni nitoboe siri, wacheni nitoboe siri.
Tuanze, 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 tuanze. Tuanze, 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 tuanze.
Me, I say I live a miraculous life.
Ukitoboa na mimi nasema done. Ama
Wacha niwape, they deserve it.
sawa.
Nachofanya naifanya ili niweze kutukuza jina la Mungu. Manake siwezi kafungia. I felt much motivated. Everybody, kuna mahali nafanya kakibarua kidogo ndo nimetoroka leo na ni makosa. Mniombee tu, mniombee tu nisifutwe.
Mungu akubariki. Utafutwa. Boss atachanganyikiwa.
Mniombee nisifutwe. Akili nimetoroka.
Yes.
Anachanganyikiwa. Don't usimwombee rafiki yako mama.
Utasema unafaa useme amen. Achanganyikiwa kukosa kwa kazi na akosa kujua kama ulikuwa kwa kazi.
Okay.
Hivyo ndio Mungu anafanyanga kazi.
Okay. So this is it. This is it, guys. Aha. Hapo nilikuwa nafanya kazi. Somebody came to me. He looked at me and he was like, "Is it you?
Watu wanatuma. Mimi sijui, mimi nasikia hata kuwaomba.
Or am I crazy?"
Ehe.
Because wacha niwape ushuhuda wa kituma.
Amina.
Ukituma pia na mimi naendelea na kutoboa.
Amina.
Mtu akaniangalia.
Naona Dano River. Ehe, tuendelee.
Mtu akaniangalia hivi akauliza, "Ni wewe kweli?" And then I was like, "What's up bro, mbona unaniangalia hivyo?" Because mtu ame freeze hivi, alafu alikuwa ameshika mayai. Anazungusha mayai, si ndio? Is an hawker. And then akaniangalia tu hivi and he came smiling at me. He said, "Hey, siamini macho yangu, is this you? Is this you?" Bro, what you consider normal to you is not normal to other people. Let me continue.
Kweli.
"Is this you?" And I was like, "Yeah." Mi nikaassume ni mtu ananionanga mahali, labda amenifanani.
Amekufananisha.
Jamaa akaenda.
Yes.
Alafu baadaye kukaa like 30 minutes, the guy came back later. And he went inside na akakuja akakaa na mimi mahali nilikuwa nimekaa na mimi. And then I was like, "Bro, kwani what's up?" Akaniita Bravo. I was like, "Yes. Ni wewe kweli ama naona zangu?" Nikamuuliza, "Wewe unaonaje? Wewe unaona nini?" That guy had to touch me to confirm if I'm a living being. Mwanaume mzima akaanza kunishika like, "Is it you?" Akina ni wewe.
Alikushika hivi.
Akina ni wewe mkono, hey.
Mahali uko naked.
Mkono, I mean, hey, I mean hands. Hey, be serious Elvis. The guy was like, Is it you, Paul? Is it you, Paul? And I was like, yes, it's me. And that guy told me something that really, really encouraged me, something that really made me feel good. As I continue speaking, guys, do not forget to support. Support, support, support as I give you the message, as I give you what the Lord has done. This is my testimony, and I will live to say this because this will ever be my testimony. As I pray for more testimonies, this will ever be my motivation. Support, guys. Support and support. Help me to say support in the group. Help me to say support everywhere. At anybody, even in the groups of the enemies.
Imagine Imagine saa hii kuna mtu ambaye anaitwa Joan Wairimu ametuwekea 700 shillings.
Just write support there. Mungu ambariki zaidi. Mungu azidi kumbariki. Mungu amzidishie. Unapotoa shilingi na zirudi zingine 10. God bless you, God bless you all, God bless you. Let me continue. So the guy after now sitting down with me and we started having a conversation, the guy was like, Bravo, let me tell you, I have suffered. Bravo, let me tell you, I am amazed. And I'm truly grateful to see you. I'm truly grateful to find you. I never expected you to be in such a place like this. And he was saying, niliona mulikuwa mission ukarudi. And actually he was concerned because I was limping, kwa tuko nikilimp. And he was like, I'm sorry for what happened to you. And he was asking, how comes you are here working at a place like this? Even though that you are here drinking alcohol, and I never expected you to drink alcohol. And I was like, no, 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 hapana.
Eh?
And the guy akaniambia alikuwa amefikiri nimeenda huko ulevi. Nikamwambia hapana, mimi si ulevi.
Lakini pale upatanagi na wale jamaa. Unajua kuna wale jamaa wenye wanakujanga hapo ndani ya kupigana ama huo una deal na wao properly?
Now if they fight, kuna mapepo ya kuombea na kuna mapepo ya kupiga.
Na kuna ile ya physical.
Kuna ile ya physical. At a place like that you must fight. I won't lie. You must fight. But you handle them with respect, of course, because you know yourself. So unajihumble kidogo and you use more of words than actions. And if you must take an action, you take it with considerations that unadeal na walevi. You know? Because mostly those are drunks that are there. Anyway, so the guy was like, mimi nilikuja nikakuona nikatoka na nikarudi, and I'm grateful to have you, Paul. I'm grateful to speak with you. In fact, hearing your voice is a blessing. And I just kept on wondering, I'm just a normal human being. Why do you feel so special? Why do you feel so good speaking to me? You know, this guy, this thing is really challenging. Continue supporting, guys. Eh? Do not forget. Continue supporting as I speak what I'm speaking. Anyway, this guy was like, yo, Aki Paul, mimi niliokoka wakati ulitolewa Zanzibar. That's when he started speaking.
Ona, kai, kumbe mimi hawa naomba hata sijui kama tutaanza kuwabariki sasa ama. Ona venye Charles anapendwa. Unajua maadui, kuna mtu nilisikia akisema mahali ati hiyo siku sikuwa wakiwa live ningekuja hapa na maaskari. Sasa bado hayuko.
And who is that?
Unajua huyu jamaa nasikianga vibaya sana.
Yeah, don't mention him. Don't mention him. We ain't giving anybody clout here. Sawa. Wacha kumpea attention.
Hatupatii mtu. Lakini imagine mtu akisema ati venye hakuwa.
If you speak that, don't confuse. Listen, don't
Ndio hawa bado wanaitikia, wanaendelea. Pauline Joe wametutumia 400.
confuse our fans.
Mary Derito 200.
Hmm?
Beatrice Boro 500. Margaret Waweru. Instead ya kutushika sisi, siende ashike wenye anatuma basi. Unajua sisi ameshindwa kutushika.
Achana na stop polluting, eh? Wacha kuchafua masikio ya fans na kelele.
Mimi nasikianga vibaya mkubwa wangu akipigwa vita. Mkubwa wangu venye anasaidia watu huku nje wanaenda kusaidia, alafu mtu unajua mimi acha nikwambie, I'm the one mimi introduce. Hata sitaki.
Wachana nayo. My testimony, guys. My testimony, my testimony. So this guy was saying that wakati nilitolewa Zanzibar,
Oh. Watu wanasema nimekaa mbele ya Charles.
oh, wanataka kumuona.
Na ni poleni, poleni. I apologize. Ndio huyo Charles.
Ah, okay. So, unajua umeongea sana hata umenipoteza. So the guy was telling me like, my life really changed after seeing you being a changed person. And he said that alikuwa anapitia maisha magumu sana. He was suffering. Alikuwa amekosa njia ya kupata mapato. And then akiingia YouTube, like he was seeing a person who was selling other people's kidney.
A person who was doing illegal things, but he was living a happy life to the extent of he started degrading God. Akaanza kuuliza kama huyu mtu anafanya haya mambo machafu hivi na anaishi maisha mazuri hivi, ila mimi ninayemcha Mungu, si ndio, naishi maisha ya kung'ang'ana hivi, huyu mtu naweza mtoa wapi? He was even asking me, angejua mahali kunauzwa kidney, yeye angeanza kuua apeleke kidney, cause he has suffered a lot.
You are a living testimony.
So unaona, imagine somebody telling me that. The guy was like, "Paul, I'm really grateful. I'm really grateful to see you today."
Ana sweat.
Akarudi tena akaniambia, "I was really thinking that wewe ni jitu, lakini wakati uliombewa, wakati ulibadilika, nilishtuka sana. Nilifikiri wewe ni jitu, lakini Mungu ndiyo jitu. Unaona? Nilifikiri Mungu ana uwezo kwa sababu wewe unaishi maisha mazuri ila unafanya mambo mabaya, na mimi ninayefanya mambo mazuri naishi maisha mabaya."
Charles. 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 Unajua anaweza salimia watu, watu wafurahie. Charles. Nasikia joto. Unaona vile nimesema?
Mtoe, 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 mtoe.
Hii mkono kwanza. Unajua hii ndio alidungwa sindano karibu ni sita. Hii ndio mbaya ya kushoto.
So guys, let me continue, let me continue. So wakati niliombewa nikabadilika, the guy really acknowledged that there is none greater than God. Hata mwenye alifikiria kwamba anafaidika kwa njia za kigiza, amefanywa mdogo, amemalizwa nguvu. And he was telling me my final part of the story. The guy told me ametafuta waganga, ametembea kwa waganga, amepatana na watu, amepatana na wahubiri, amepatana na mapasta, ila ombi lake ni moja, anataka aabudu Mungu mwenye mimi naabudu.
Amina.
Kama huyo Mungu alinikomboa na akanitoa pale, akaniambia mimi sitaki kujua, nataka niabudu huyo Mungu unayemwabudu wewe.
Amina. Praise be to God. Praise be to God. Praise be to God.
I am being used as an example. Somebody aliokoka kwa sababu ya uokovu wangu.
Charles.
Mimi niliokoka.
Anaongea. Charles. Charles. Mambo. Charles. Charles. Unajua tuliambiwa akipata nyumba kila mtu atakuwa anakaa na tani yake kwake. Mpaka ile siku atakuwa sawa. Mpaka ile siku atapona. Juu tumeambiwa ni mambo ya kimwili, unaona?
Oh.
Kila mtu hata wewe ujisacrifice mchana ukitoka kazi, kila mtu siku yake leo, kesho, lakini tunaomba Mungu. Charles. Tuache tuna yeye. So guys, tuendeleeni kusupport. Acheni niwaambie mahali tumefika. Cheni niwaambie. Ehe, kuna Mary Derito, kuna James Kanya, John Kagiri, Elizabeth Wamboi. Yes, tuendelee kusupport, tuendeleeni kusupport, tuendeleeni kusupport, tuendeleeni kusupport, tuendeleeni kusupport, tuendeleeni kusupport, tuendeleeni kusupport. Nataka hata tuone dan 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 dan. Tuendeleeni dan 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 dan. Yaani kila mtu aandike dan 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 dan. Mkubwa anapiga video call. Ndio huyu mkubwa anapiga video call imekatika. Acha tuone vile anataka kusema. Mkubwa anatupigia video call. Sijui kama ataona fans wake.
No, sasa tena.
Amekata ama nini? Maana amepiga video call sana na mimi. Sijui kama ni mimi nimekata ama amepiga kimakosa maybe.
Acha tuone, acha tuone.
Acha tuone ama anataka kutuonyesha mahali Ibrahim.
Acha tuone, acha tuone. So let me continue. Na I see people speaking about something. Something, remove this please. Kwani nani wako na madoido hivi?
Alitoa wapi kitu?
Mtoe, mtoe mweke. Remove it, remove it, remove it tu mweke. Mtoe, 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 usikubali ajitoe. Mtoe.
Acha nikutoe Charles. Hai, umeona ameanza ku nini Charles? Ngoja. Eh?
Ati ngoja.
Ah, toa, Toa, ah.
Kuja umsaidie wewe. Unajua hata sikuwa nimeona. Nini Charles? Yesu Kristo. Ona venye anaonyeshana. Hebu zoom hapa.
Oh, ni rosary.
Oh, ni yenye mkubwa alimpe.
Yeah, it's a rosary. Yeah, it's a rosary.
Zoom zoom by the way watu waone wasianze kuleta mambo.
Ni rosary.
Ni rosary.
Hello.
Zoom zoom hapa. Unajua nimekumbuka mkubwa ndio alikuwa ameniambia kuhusu hiyo kitu. Eh, nikamtoa na ubaya.
Yeah, it's a rosary.
Asanteni sana.
Okay, so guys, let me continue. Akaniambia anataka
Unajua rosary ndio ilikuokoa nini? Wewe unajua hujai watch hizo. By the way unafaa siku moja uangalie.
Ah, sijarudia hizo video bado.
Unafaa uangalie. Mimi nilikuwa Zanzibar kwa uganga na niliwatch.
Hapana. Niko na nguvu ya kuangalia hizo vitu.
Mimi niliangalia ni heri watch na jicho moja ukiwa umejificha hivi.
Hapana, sina nguvu ya kuangalia hizo vitu.
Watch uone. Rosary iliwekwa hivi kwa shingo.
Ah, acha hiyo maneno bwana.
Hiyo story nitakupea basi sawa.
Ah, sitakaji kusikia. Don't tell me, don't give me that story, please.
Mkubwa amenipigia ama.
Anyway, so let me continue. Let me continue.
Yes.
So no. And the guy told me akaniambia kitu moja, naomba uniombee. So naona huyo Mungu unayemwabudu mimi, nataka uniombee, nataka uniekelee mkono, uniombee mimi. But nikaanza kushikwa na maswali, si ndio? Who am I to pray for him? Who am I? Nikamwambia nenda utafute pastor akuombee. But the guy akainsist, akaniambia hapana, nataka wewe uniombee. And that really challenged me because I felt that I have no right for praying for him. Mimi sina right ya sijamwagiwa mafuta. Tuongee ukweli, si ndio? And that day nikaenda nikaomba na nikalala. And when I slept, I saw James chapter 5 verse 16. James chapter 5 verse 16. What was it saying? James, somebody anisomee hiyo. James chapter 5 verse 15. Unaweza James. I believe it speaks. If we confess our sins, we should, eh? If we confess our sins into each other, 5:16.
James 5 5 verse
16.
Inasema, therefore confess your sins to one another and pray for one another that you may be healed. The prayer of righteous person has great power as is it is working.
Tafadhali naomba urudie tu kwa sauti ama leta nisome kwa sauti. Nisome kwa sauti.
Yes.
James chapter 5 verse 16. Therefore confess your sins to one another and pray for one another.